Na uchumi. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO limewahamasisha viongozi wa wilaya zote nchini kuchangamkia mkakati wa wilaya moja bidhaa moja ODOP ili kuongeza uzalishaji na upatikanaji ajira. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa SIDO Profesa Sylvester Mpanduji amesema lengo la kuanzishwa shirika hilo ni kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo nchini, hivyo mkakati wa ODOP ni moja ya jukumu lao kubwa na watalisimamia ili waone likifanikiwa. Amesisitiza lengo la mkakati huo ulioanzishwa mwaka 2007 ni kuhamasisha wilaya kutumia rasilimali walizonazo ili kuanzisha viwanda, ikizingatiwa kwamba Tanzania ina ardhi nzuri kwa kilimo na kila wilaya ina zao linalostawi vyema. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mafunzo na huduma za mikoa SIDO Joyce Meru amegusia suala la wananchi kuchangamkia fursa, lakini pia amewashauri viongozi wa wilaya kuchagua mazao wanayoona yanastawi katika maeneo yao ili kuongeza ajira.
Huu mkakati wa ODOP kwa maana kwamba unaitwa One District One Product, au kwa Kiswahili tunaweza kusema wilaya moja bidhaa moja. Katika kupata hiyo bidhaa katika wilaya husika, shirika limeweza kushirikisha wadau mbalimbali katika wilaya ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha wilaya husika kuweza kuanzisha viwanda ambavyo vitaweza kutumia rasilimali ambayo inapatikana katika sehemu husika ili viweze kuchakata hiyo rasilimali na kutengeneza bidhaa ambayo wamekuwa wamechagua.
Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba mkakati huu ni muhimu sana kwa katika nchi yetu, hasa ukichukulia sasa hivi tunazungumzia swala la uanzishaji wa viwanda. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi na wakuu wa wilaya popote pale nchini waweze kukaa pamoja na sisi SIDO tuweze kutekeleza huu mkakati.
Aziza Bakari, Channel 10.